Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum, mtapokopeshana, bidaini, madeni, ila ajali musamma, mpaka muda maalumu, faktubuhu, liandikeni deni hilo. Waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, mwandishi, biladili, kwa uadilifu. Wala yaba katibun, wala asikatae mwandishi, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyofundishwa na Allah, falyaktub, na andike. Tena waliyumli, na amtamkie maneno ya kuandika, alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, yeye ndiye mwenye haki yake, ndio anampa mtu ili ajiandikwe, yeye ndio atamke maneno ya kuandika. Waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake, asije akaongeza mambo. Wala yabkhas, asije akapunguza, minhu, katika deni, shaia, chochote. Fa in kana alladhi, ikiwa yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye yeye ndiye mwenye haki, safihan, hawezi kuongoza maneno, tunamwita mpumbavu, sijui safiha, tumwiteje? Saidieni ni hapo, sijui tamkie neno gani. Bila shaka mshamjua, eh? Ni mtu ambaye hawezi kuongoza maneno, twamwitaje? Mpumbavu, twamwita vipi? Haya, nyamazeni hivyo hivyo. Haya, akiwa safihan, akiwa huyo mwenye haki, yani hawezi kuongoza maneno, na yeye ndiye alitakiwa atamke maneno yaandikwe. Sasa yeye kutamka hawezi kuongoza. Au dhaifan, au ni dhaifu, pengine mgonjwa, kaparalyze mdomo, hawezi kuzungumza vizuri. Au la yastatiu an yumillahu, au hawezi kutamka yeye hayo maneno, basi faliyumli, amtamkie waliyuhu, wali wake, yani msimamizi wake, bila adili, tena amtamkie kwa uadilifu. Wastashhidu, tena wekeni shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume wenu Waislamu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana wanaume wawili mashahidi, basi farajulu, hata mwanamume mmoja, lakini wa mraatani, na wanawake wawili. Je, wamekosekana wanaume? Maana yake ni wanawake watupu, itabidi wanne. Famraatani, farajulu wa mraatani. Tena mimman, miongoni mwa wale ambao tardhauna, ambao mnaridhiana nayo, yani mnakuwa mnakubaliana, mina shuhadai, katika ushahidi, nyote mwakubali huyo kuwa shahidi wenu. Kwa nini watafutwa wawili? Antadhilla ihdahuma, ili akija kusahau mmoja wapo, fatudhakira ihdahuma, amkumbushe mmoja wapo, al-ukhra, mwenziwe. Tufahamiane, huu ni ushahidi wa kukopeshana. Mashahidi wangapi? Wawili. Sio kila ushahidi mashahidi wawili, yategemea na ile kesi inayoshuhudiwa. Tuko pamoja? Kuna ushahidi mwingine basi mtu lazima wanne. Kwa mfano ushahidi wa zinaa, sio mashahidi wawili, wapatikana mashahidi wangapi? Wanne. Usije ukavuta watu wawili ukaenda ukashuhudisha pale, ukaenda ukasema wanachezea bakora 80, maana itakuwa hukumu hujatimiza ushahidi. Ile lazima mashahidi wa wangapi? Wanne. Kwa inategemea ule ushahidi panaposhuhudiwa, pashuhudiwa jambo gani, basi mashahidi watakuwa watakiwa idadi gani. Sio kwamba kila ushahidi ni mashahidi wawili tu. Na anasema wala yaaba shuhadau, ndio wala wasikatae mashahidi idha maduu, pale watakapoitwa kuja kushuhudia au kutoa ushahidi. Wala tasamu, wala msichoke nyewe waandishi, antaktubuhu, kuandika hilo deni, saghiran au kabira, liwe dogo au kubwa, ila ajalihi, mpaka muda wake. Pia wamekopeshana lini na watalipana lini, usisahau kuandika hilo. Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, ndiyo uadilifu mbele ya Allah, wa aqwamu, na kutapelekea kunyoosha lishahada, ule ushahidi utanyooka vizuri. Lakini pia wa adna, na itapelekea alla tartabu, ili musiwe na shaka ile kwamba lakini nimesahau sahau, wasiwasi utaondoka. Illa an takuna, isipokuwa itapokuwa tijara, biashara hadhira ya keshmani, sawa, yani ya kulipana pale pale, tudirunaha, ambao mnazungurushiana bainakum, kati yenu, kwamba unatoa na anakupa cha kwako pale pale.
Hii falaisa alaikum junahun, hakuna kwenu ubaya au dhambi, alla taktubuha, ikiwa hamkuandika. Lakini waashhidu, pia ekeni mashahidi, idha tabayatum, hata hapo mnapouziana. Hii amri narejea tena, si amri ya ujubi, ni amri ya al-irshad. Amri zinagawika aina mbili, kuna amri ya alhaqiqa na amri almajazi. Ikiwa amri ya majazi inaweza kugawika kama sehemu 15 na zaidi. Kuna sijui istihbabi, inawezekana amri ikawa ni irshadi, inawezekana amri saa nyingine wamkataza mtu litahdidi, kwa sababu mkataza mtu wamtishia amani pia ukamwamrisha. Unamkuta mtoto wako akavaa nguo nzuri, ndio kwanza imefuliwa leo, alafu unamkuta ana pana tope, bwana, hey, alafu hizo tope jipake hizo, umemwamrisha ajipake, futia hiyo nguo yako hiyo, amri hiyo, kwa maana afutie, maana yake ni tahdidi, maana yake futia uone. Sasa hii amri hii ni irshadi kwa ajili ya kuelekezwa watu miamala ambayo itakuwa hayana mashaka na wao watakuwa na usalama wa mambo yao, kwamba bora tafuta shahidi weka. Idha tabayatu wala yudhara katibu, asidhuriwe mwandishi, wala shahidu wala shahidi. Wa in tafalu, na mukifanya hivyo kuwadhuru hao, fa innahu fusuqun, huo ni ufasiki, ni uhuni, bikum, kwenu mnafanya hivi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa yuallimukumullahu, na Allah anakufundisheni yale ambayo yana maslahi na nyinyi. Wallahu bikulli shay'in, na Allah kwa kila kitu alimun, ni mjuzi. Mimi nafikiri muda tukiisoma shehe au tutapata muda kuisoma ile shehe na kusikilizeni shehe, tuiache, tutakuja kuisoma inshallah wiki ijayo inshallah, Allah akitupa uhai na uzima. Sasa tukiingia kuisoma hii peji nzima hii, muda utaenda. Kwa tuwekeni hapo, wallahu a'lam. Kama kuna swali na
Tuzungumza masuala ya riba haya. Na miamala sasa hivi inaambiwa ya bima ya afya, bima na nini. Hii inazungumzia nini?
bima ya afya, bima ya riba, bima ya ajali, au Sheikh, umesoma maswali magumu, au nataka nikiyajibu haya mara pengine nitakuwa sifiki kwangu, nitakuwa mara sifiki kwangu.
Toa kidogo pata yani
Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka miamala ili yawe na uhalali ni kwamba kila mmoja anatakiwa afaidike na ule muamala, sio afaidike mtu mmoja. Sasa wewe unakata bima ya afya kwa mfano, si ndio? Tuchukulie umelipa bei gani? Na 500,000, na muda wake si na muda ile inakuwa kwa mwaka au muda gani? Mwaka eh? Haya, wewe 500,000 hii una uhakika wa kufaidika? Kuna uhakika? Maanake anaweza akaisha miaka 5 wewe hujaumwa, au sivyo? Maanake nini sasa? Tutaita nini? Jina ipe mwenyewe, mimi sitaki nitoe hukumu, nataka nifike kwangu salama. Tunaelewana? Na unaweza ukalipa pengine miaka 3 au 4 ikaisha, wewe walipa tu, lakini wewe hujafanyaje? Hujapata kufaidika na kile ulichokuwa wewe umekitoa. Sasa huu muamala ambao unaingiza faida upande mmoja, upande mwingine hana uhakika, hii ni bahati nasibu. Tunaelewana ni nini? Sasa sema mwenye tia bahati nasibu yafaa haifai? Na bahati nasibu ni jina tumelizua sisi tu ili kupunguza, tunasema kupunguza kasi ya nini, ya maneno, lakini kisheria waita kamari.
Kamari manake uhakika wa kupata wewe unakuwa vipi? Huna, waingiza cha kwako, unaweza ukafutwa usifaidike kitu. Lakini sisi tukiita kamari tunaona hapa itakuwa ngumu, tubadilishe maneno, kufanya uwezo, bahati nasibu. Alafu kuna maneno tele tu, unaita nini? Bingo, si ndio? Kwenye simu zimejaa tele hizo, mnaitaje? Na beti kubwa, beti. Haya, mtajua wewe wafaidika au kufaidika ni bahati nasibu. Kwa hiyo muamala wowote ambao unapeleka faida upande mmoja, mmoja kufaidika 0% au pengine hafaidiki kabisa, kisheria haujafaa huo. Tuko pamoja? Kisheria vipi? Haujafaa. Mfaidikaji ni yule mwenye kuchezesha ule mchezo, si mshanifahamu? Maana pengine yawezekana wamejiunga watu 10 mfano, si ndio? Yawezekana pengine kwa mwaka mzima hata mmoja hajatumia, au vipi? Aliyefaidika nani? Yule mchezeshaji, si ndio mnaita kama si ndio mwenye ile nini, sijui, semeni nyie, siseme mimi. Au pengine walioumwa mwaka mzima ni watu watatu, wale 7 katika 10 hawajaumwa, maanake zile ndio wamefutwa. Mwaka ujao watu wengine zile hazimo hesabu, na hawajajiunga tena mwaka mwingine, wasije wakaumwa wakenda. Jamani, mmenifahamu? Si ndivyo ilivyo vipi? Maanake si uzuri. Sasa uhalali watoka wapi? Watu wanapenda kwa sababu kuna dhulma, na dhulma yapendeza. Wajua dhulma vipi? Ni kwamba mtu kaumwa, maradhi aliyoumwa alikuwa atumie milioni 50 tupo, aende nje, hana uwezo, basi anapata kwa nini anapelekwa? Wapelekwa kwa pesa za nani? Wanifahamu? Za kwako wewe ulizotoa ni ngapi? Ni zile za fulani na fulani na fulani na fulani ambao wao hawajaumwa hata na jino. Kwa kweli haya ni mitihani. Hivyo hivyo hizo bima nyingine, sijui za ajali, sijui za nini, si ndio? Mimi toka nimiliki Vespa sijui mwaka wangapi, na kila mwaka wakatanie bima ya ajali, lakini hujawahi kupata ajali, au unapata ajali pia hupewi. Tuko pamoja? Kwa hiyo afaidika nani? Tupo eh? Lakini nataka niseme jambo. Kuna tukisema kwamba haifai, maana yake kuna mambo hayafai lakini yanabidi yafai. Tupo? Kuna mambo asili yake vipi? Hayafai, lakini inabidi yafanyeje? Yafai. Na ukisema mie sifanyi, utapata dhambi. Sasa si tunajua kwamba mzoga haramu haufai, si ndio? Lakini kuna mazingira inabidi sio unafaa, nakuwa wajibu ule. Ukisema mie siutaki, waingia dhambini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dharura, kwamba sasa ushalazimika. Tuko pamoja? Kwamba sasa nitaingia kwenye tatizo kubwa, wafahamiana, inabidi we hapa anasema adharuratu tubihu mahdhurat. Ndio kama hivyo sheikh anasema kumbe hizi zote hazifai, kuanzia leo sikati bima kwenye gari yangu, wala sikati bima kwenye pikipiki, wala sikati nini. Hivyo bwana ni vitu vya lazima sasa hivi. Hujakata utajitia kwenye nini? Matatizo. Ndio akasema bwana, tena ukikamatwa na askari wamsomea aya. Bwana Allah akasema kule la taakulu riba. Hiyo aya haifahamu yeye. Na hata kama ifahamu ndio atakwenda kuweka ndani ya kupiga nini kweli. Kwa sababu ni jambo ambalo lishalazimishwa kiserikali kwamba lazima ufanye kwa serikali zetu. Serikali za wenzetu si lazima mambo ya bima.
Mimi nakumbuka South Africa nilienda, mambo ya bima ni hiari ya mtu. Ukikata sawa, hukukata zile za barabarani zile, wala hukamate na askari kwamba eti hukukata bima chombo chako. Kama hukukata ni hiari yako mwenyewe. Sasa ukipata ajali si utaliburuka mwenyewe ukalitengeze mwenyewe. Si jambo la kulazimishwa kwamba lazima mtu na hiari, lakini kwa kwetu ni jambo la lazima. Hujafanya wewe utakuwa wapoteza mapato ya serikali. Ndio maana nikasema mimi nataka mfike nyumbani Maswali mengine nipunguzeni kidogo. Jamani, yupo huko. Sheikh, tumefahamu eh? Wallahu a'lam.
Mimi tena nitakurudia swala ya riba ile nyumba ili upate funguo.
Na
Natuambia Kihindi tuizoee zoee.
na
Karibuni tulipotakiwa twende tukakutana na kadhi pale kwa ajili ya kuozesha. Nilikwenda na shehe wangu pale. Akasema hii nyumba ni hatari. Uione kule barabarani si nyumbani.
Kadi anasema au
Sio Omar. Hii nyumba uione kule barabarani lakini haifai, sababu unaweza ukaja ukaangukia umerudi sio kwenye nyumba. Mfano unaweza ukaenda ukasema nitasikiliza tu na mimi nizoee hapa, ni haki yangu kwenda kusikiliza. Lakini vile vile kwamba Mwenyezi Mungu akujalie ubebe kidogo umesinzia hapo hapo Dar es Salaam nakuta mtu ndani ya nyumba kalala sana koroma toka. Lakini hujatoa amri shehe hapo, kwa nini unadharau? Lakini wale kaka zetu ambao wanasimamia anaweza kakutia ndani kwa sababu umesinzia. Kwa hiyo umekwenda kwa furaha, umefikia katika mazingira magumu.
Nafikiri umemsikia vizuri kabisa. Bado mimi narudia pale pale kwamba hayo yote yanatosha ule ulazima wa vipi wa kwenda, kwa sababu ina maana utakapokuwa unakwenda ndio utayajua hayo. Utakapokuwa huendi ndio hujui chochote, tupo eh? Lakini utakwenda pale kwa sababu na wao wenyewe wanatangaza kawaida, wanafanyaje? Wanakwambia sawa, wengine bwana wewe zima simu zako, tupo eh? Utakuwa mwenye simu hizi.
Sahau msikitini hapa mahakamani.
Sasa ndio hayo unatakiwa sasa ule umakini. Watu wanakwenda shehe, tupo eh? Na kwa hiyo yote ni yule kwenda, kwamba utakapokuwa unakwenda ina maana utajua kwamba huko hapakitakiwi nini, tupo eh? Na nini hakitakiwi, na sio kwamba muda wote hakutakiwi. Kuna muda maalum tu hakutakiwi hayo, pale ambapo pengine yule hakimu kishafanyaje, kishaingia. Lakini kabla hakimu kuingia unaweza ukapiga simu nyingi tu, vipi leo, si ndio? Au uko kule ndani ndani tu hujaingia, unafanya kwa kawaida. Lakini sasa haya ni lazima uwe unakwenda. Kama huendi ndio hiyo shida. Kuna siku utakuja pelekwa kwa lazima. Sasa hiyo siku unaopelekwa kwa lazima sasa ndio hiyo shekhe, utakuja jamba mle uambiwe wewe unajamba mahakamani wewe kwa kifungu namba fulani, basi mtu mjambaji miezi miwili. Si boga sasa hujazoea.
Jamaa kafungwa juzi.
Kafungwa kwa sababu gani? Kajamba mahakamani, sawa lahi. Na shekhe woga, ushuzi hauzuiliki. Utaubana ule, ukiubana mara unatoka kwa kubana ule. Yote yanatokea. Ndio shekhe anahakikisha kwamba kumbe kuna mtu kafungwa kajamba. Uoga huo.
Tena toroka mahakamani.
Kwa hiyo inatakiwa tuende, ila tu unapokwenda kama ndio unakwenda usiende we kama we peke yako, fuatana na mtu ambaye angalau ukishakwenda kwenda atakwambia kwa bwana, hapa fanya hivi, huko huku sasa hivi usifanye hivi. Kazoea, shazoea basi unajua ndio yote muda wala haina shida. Lakini ondoa ile imani ya kwamba ile nyumba haifai miesendi kwa kutegemea kwamba hutokwenda. Ile nyumba bana, mpaka wacha Mungu mule wanakwenda, na ndiyo nyumba yao hasa. Wewe kuwa mcha Mungu, lakini Allah akuepushe mbali kule, waweza fanyaje? Waweza pelekwa kwa lazima, kwa dhulma. Mtu anapeana kesi tu, pigwa kesi basi na kwenda kule. Sasa ndio hapo unakwenda shekhe, unajamba mara nne na kwa kila mjambo miezi miwili, shida hiyo. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo tuendeni jamani, tupate kutoka nini? Woga. Sio kule bro. Sio kituo cha polisi tu. Kwani hata kule pale kituo cha polisi kule. Basi tayari mtu akianza kuona kile anaanza kutetemeka, anaanza kutetemeka. Tupo eh? Tena mtu ukimwona na ile nguo, tena pengine uko mitaani pamoja mtembea, lakini sasa ile mavazi tu akivaa sasa unaanza kutetemeka. Ndio tutoke woga, hayo katika majumba yetu ambapo tunaweza kuingia muda wote, Allah atuepushe mbali. Tuingie kwa usalama, tusije tukaingia kwa hali mbaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun